Peoples, naomba nisikilize kwa makini. Na hili ndugu zangu wanachadema, ili tulifanikiwe hili, tunahitaji kuwa kitu kimoja. Kila mmoja wetu anapaswa kuwa bega la kulilia mwenzake, a crying shoulder to any of us. Na tukubaliane kwamba kila tone la damu ya mwanachadema inayopotea tutaitetea kwa nguvu kubwa bila kuogopa. Kwa hiyo jambo la kwanza, tunaipa serikali mpaka siku ya Jumamosi tarehe 21 mwezi huu wa 9 watueleze watoto wetu, viongozi wetu na wanachama wetu niliowataja hapa wako wapi, na wawarejeshe wakiwa salama. Kama hawarejeshi wakiwa salama, watuambie, waturejeshe wakiwa kwenye umauti. Kama hawawezi kuturejeshea kwenye umauti, watuambie wamekwenda kuwatupa wapi, wamekwenda kuwapotezea wapi. Hiyo tumetoa mpaka Jumamosi ya tarehe 21 mwezi wa 9. La pili, mtakumbuka nikiwa msibani Tanga nilitoa na position ya chama. Nikakataa kwa niaba yenu wote kauli aliyoitoa Mheshimiwa Rais kwamba ameagiza vyombo vyake vya ulinzi na usalama vimpatie ripoti haraka iwezekanavyo. Nilikataa na naomba ninyi vile vile muikatae. Mnaikubali, mnaikataa? Tulieni, tulieni, tulieni. Nilisema msibani Tanga. Nilisema msibani Tanga tumechoka kulia na kuzika. Na nikasema watuhumiwa namba moja kwenye upotevu, utekaji na uuaji huu ni vyombo vyetu vya ulinzi na usalama. Nikasema Rais aunde tume ya kimahakama ya kijaji kufanya uchunguzi wa jambo hili na vile vile kupatiwa ushahidi kwa sisi wengine ambao yawezekana tuna taarifa moja au nyingine, angalau sio vile vyombo vya ulinzi na usalama. Tumekaa kama viongozi, tumeshauriana kwa kina kama kweli tume ya kimahakama ya kijaji kwa mazingira ya nchi yetu ilivyo, kwa namna tulivyoliona bunge la Jamhuri ya Muungano linapuuza utekaji, kwa namna ambavyo tumeiona mahakama kuu inapuuza utekaji, hivi kweli hata hiyo rai ya kumtaka rais aunde tume huru ya kimahakama, watu wenyewe ni hao hao wa mifumo, tutakuwa salama? Sasa baada ya mashauriano na viongozi wote katika ngazi zote hizi, tumekubaliana watu pekee ambao tuna imani wanaweza kuja kufanya uchunguzi wa haki katika nchi yetu iwe lazima ni chombo cha kimataifa cha uchunguzi, na kipekee tumependekeza chombo kinachoitwa Scotland Yard kutoka jeshi la polisi la Uingereza kuja kufanya uchunguzi huu. Peoples, kwa hiyo position ya chama na wanachama inakwenda hatua moja kutaka sasa Scotland Yard ije ichunguze matukio mbalimbali ya utesaji, upigaji watu risasi, uumizaji na uuaji wa watu kwa kipindi cha miaka miwili.
Kuna watu zaidi ya 250 wamepotea, wametekwa, wameuawa kinyemela na hawajulikani.
Mwenyekiti Mbowe amesema tunawataka vijana wetu warudishwe haraka iwezekanavyo. Ndugu zangu, vijana wale wako chini ya miaka 30, mnawakamata, mnawateka. Eti vijana wa miaka 30 wanatishia serikali yenu, mnawapoteza. Sasa ndugu zangu, chama hiki kinapaswa kuacha wajibu mwingine wowote isipokuwa wajibu mmoja, kutafuta wale waliopotea mpaka warudishwe. Kama wameuawa, watupe mifupa yao, ama watuoneshe makaburi yao tukachukue miili ya ndugu zetu. Na kama wako hai wamewavunja, wawarudishe. Hatuwezi kuwa na nchi ambayo eti ukitembea unatembea kama paka ameona panya ameona paka. Sasa kwa sababu rais ameshindwa kulinda maisha ya watu,
Septemba 11, 2024, kupitia vyombo vya habari na mitandao ya kijamii walisikika viongozi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, akiwemo mwenyekiti wa chama hicho akiwahamasisha wananchi wa jiji la Dar es Salaam wa kata na mitaa yote kuingia barabarani kuanzia Septemba 23, 2024. Viongozi hao waliendelea kuhamasisha wananchi wa kanda mbalimbali nchini kukutana Dar es Salaam ili kuungana na wakazi wa jiji hilo kuingia barabarani. Hatua hiyo waliofikia, tunajiuliza na tunaendelea kufuatilia na kuchunguza kwa nini wanataka kututoa kwenye reli ya hatua za kiupelelezi zinazoendelea baada ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kuelekeza au kuviagiza vyombo vya uchunguzi vifanye uchunguzi kisha wawasilishe taarifa kwake. Ikumbukwe kuwa mara kadhaa viongozi na wafuasi wa chama hicho wamekuwa wakipanga, kuratibu mikakati mbalimbali na kutoa matamshi yenye lengo la kutaka au la kuleta vurugu nchini ili kuharibu amani ya nchi yetu kwa sababu wanazojua wao wenyewe. Kutokana na taarifa hiyo, Jeshi la Polisi nchini linatoa onyo kwa viongozi wa chama hicho kuacha kuendelea kuhamasisha wananchi kujihusisha katika uhalifu huo, na yoyote atakayeingia barabarani atakabiliwa vilivyo kwa mujibu wa sheria za nchi. Kwa maana hiyo, maandamano hayo yamepigwa marufuku. Naomba kurudia. Kwa maana hiyo, maandamano hayo yamepigwa marufuku. Jeshi la Polisi linatoa katazo kwa yeyote aliyealikwa, kuelekezwa kufika Dar es Salaam kutoka mkoa wowote ule kwa ajili ya maandamano hayo asithubutu kufanya hivyo, kwani maandamano hayo ni haramu na hayatafanyika. Hivyo asipoteze muda na gharama yake. Jeshi la Polisi nchini linaendelea kutoa rai kwa wananchi wapenda amani kutokubali kurubuniwa, kudanganywa au kushawishiwa kwa namna yoyote ile kushiriki katika maandamano hayo, na badala yake waendelee kushirikiana na Jeshi la Polisi kutoa taarifa za viashiria vyovyote vya uvunjifu wa amani. Asanteni sana kwa kunisikiliza.